Kitu. Haleluya! Biblia inaniambia hivi, mambo ambayo jicho haijawahi kuona, wala masikio hajawahi kusikia, wala mioyo haijawahi kuamini. Yaani ni hivi, ndugu zetu wanaposema tutafika wapi, tunamwona Bwana anayetufikisha mahali fulani kwa jina la Yesu. Hakuna haja ya kusema ya kwamba tutafikaje pale. Tunapokuwa na Mungu ni automatic. Yaani kila anayempenda Mungu kupata vya Mungu hahitaji maombi, hahitaji upako, ni moja kwa moja lazima vipate mambo ambayo macho hajawahi kuyaona, masikio hajawahi kusikia, wala mioyo hajawahi kutafakari wala kufikiria, mambo ambayo wameandaliwa wale wapendao. Kama unampenda Bwana, chapa makofi pale ulipo kwa jina la Yesu. Natamani moyo wangu utoe machozi ya damu ili uelewe kumpenda Mungu. Yesu alitupenda vile tulivyo, lakini alipodhihirisha upendo wake kwetu hajatuacha kama tulivyo. Hiyo ndio kitu cha ajabu. Yesu alitupenda vile tulivyo, na udhaifu tuliokuwa nao, na magonjwa tuliokuwa nayo, na shida tulizokuwa nazo, lakini baada ya kuita hatujabaki kama tulivyo. Nataka nikupe siri moja asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Ufunuo ambao mchungaji ameupata ya kwamba tusikie neno hili kwa sekunde hizi chache. Kuna jambo ambalo Mungu amekuandalia hujawahi kuliona. Kuna jambo ambalo Mungu amekuandalia ukoo wenu hujawahi kuliona. Kuna jambo ambalo umeandaliwa taifa la Tanzania hujawahi kuona. Kuna jambo ambalo marafiki zako hujawahi kuona. Ndio maana kuna muda wanasema au wewe umechanganyikiwa, umeenda wapi? Unasema mambo ambayo sijawahi kuyaona, sijawahi kuyasikia, wala moyo wangu haujawahi kuamini. Yale ambayo niliandaliwa nimeanza kuyaona. Naanza hatua ya kwanza, naanza hatua ya pili, ninaenda na Bwana. Haleluya.
Amen.
Nataka nikwambie kitu kimoja, ukishaokoka hujapoteza muda, umeokoa muda. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba enendeni mkikomboa wakati, maana zama hizi ni za uovu. Kwa unapoendelea kumpenda Mungu, uovu unaendelea kukupisha, halafu unamwona Bwana anavyozidi kukupa viwango vya maisha kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba yangu, mama yangu, nataka nikupe kitu kimoja, endelea kumpenda Mungu. Ni kweli kila mmoja anakuona hufai, endelea kumpenda Mungu. Ni kweli huoni kama utafika, hata wewe mwenyewe ukitafakari unavyookota kuni unaona utafika mahali, endelea kumpenda Mungu. Ni kweli kila mmoja anakudhihaki na kukutukana, endelea kumpenda Mungu. Ni kweli umekuwa mteja wa madaktari, endelea kumpenda Mungu. Yupo Bwana siku ya leo, yupo Bwana mchana wa leo, yupo Bwana leo, kesho na hata milele, kwa jina la Yesu. Maisha ni ufunuo. Maisha ni ufunuo. Ufunuo unapatikana kwa mtu. Ndio maana kuna ufunuo wa Yohana, hakuna ufunuo wa Petro na Yohana. Yaani ni hivi, Mungu anapojitambulisha kwenye maisha yako, haangalii wewe ni mtu wa namna gani, haangalii wewe umefikiri nini, anaangalia upendo wake uliohifadhi ndani ya moyo wako. Yaani ni hivi, Daudi anapoenda na kutupwa kuchunga kondoo kule mahali, kinachotakiwa Daudi ni kuwa mwaminifu na kuendelea kumpenda Mungu hata kama hakuna anayemshangilia akiwa porini peke yake. Ndio maana kile kitendo kilimfanya Mungu aone moyo wa Daudi ulivyo wa ajabu. Hakukaa kikao cha ukoo bwana, hakukaa kikao cha familia. Mungu akasema nitamwinua Daudi, nitamwinua Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana wewe ukawa ni Daudi wa familia yenu, ukawa ni Daudi wa ukoo wenu, ukawa ni Daudi wa maisha yako, ukawa ni Daudi wa wanyonge, ukawa ni Daudi wa biashara yako. Usiogope kuinuka. Mungu akikuinua, inuka kwa jina la Yesu. Yese na familia walikuwa wameshamtenga Daudi ya kwamba huyu atakuwa anachunga kondoo. Siku ile ibada inafanyika, Mungu amemtuma nabii Samueli, anasema ya kwamba yupo amebakia mmoja, lakini anachunga kondoo. Akasema mwiteni huyo aje, hatuendelei na chochote. Nataka nikwambie kitu kimoja, unapokuwa mtu wa kumpenda Bwana, kama tulivyosoma neno la Mungu, kuna watu hawalali kwa ajili yako, wanataka tu kukuinua, wanataka tu kukusifia, wanataka tu kukusaidia. Haleluya,
Amen.
Mfalme Dario hakulala usiku kucha. Daudi yupo katikati ya simba, kwenye lile tundu la simba. Mfalme Dario anasema hakulala, halafu asubuhi akajihimu. Yaani ni hivi, unapokuwa unampenda Mungu, watu wanajimu, wanakuja kukuchotea maji hata kama hawajatumwa. Kwa sababu gani? Upendo wa Mungu unavuta, upendo wa Mungu unaweza, kwa sababu mwanadamu ni kifaa cha Mungu, anaweza kukitumia kwa ajili yako vile anavyotaka, kwa jina la Yesu.
Unayenielewa, naomba upunge hivi mkono kwa imani kwa jina la Yesu. Punga mkono kwa jina la Yesu. Punga mkono kwa jina la Yesu. Kuna watu wamefunikwa maisha yao, kuna watu wamefunikwa fikira zao, kuna watu wamefunikwa mioyo yao. Nataka nikwambie kitu kimoja, anza kumweka Yesu unapoendelea kuhubiri. Anza kumweka Yesu moyoni, anza kumweka Yesu moyoni kwa jina la Yesu. Na wewe uliyepo nje anayenifikia, anza kumweka Yesu moyoni. Yesu anatisha, Yesu anashangaza. Akasema Mungu wako amekusaidia Danieli. Danieli akasema ya, maana haikuwepo hatia ndani yangu, nilikuwa tumejaa upendo wa Mungu. Simba wakanyamaza wakufanya chochote. Haleluya, haleluya. Hebu naomba ucheke kidogo pale ulipo kwa furaha ya ajabu kwa jina la Yesu. Mambo ambayo jicho halijawahi kusikia, haijalishi walisikia au hawakusikia, au walijua au hawakujua, ya kwamba Mungu huwa anainua, Mungu huwa anafanya mambo makubwa kwa kanisa hili la Pastor James. Mungu huwa anafanya makubwa kisiwani. Huyu huyu Mungu ndiye atakayeliheshimisha kanisa hili na kuliweka mahali pa juu sana, maana umelitia ni jina la Bwana. Haleluya. Hivi wanadamu wana mazoea, huwa wanajua aliyefanikiwa anatakiwa au mtu wa namna fulani. Nataka nikwambie kitu kimoja, ukishampokea Yesu umeshakuwa mtu fulani automatic. Haleluya, haleluya. Kama wewe ni mtu fulani, naomba upunge mkono hivi kwa jina la Yesu. Ndio maana tunasema ya kwamba yale ambayo hayajawahi kuonekana yataonekana kwenye maisha yako. Yale ambayo hayajawahi kusikia yatasikika kwenye masikio yetu. Yale ambayo ndio hajawahi kuamini yataamini kwenye masikio yetu. Anasema ya kwamba huyu Yesu si mwana wa seremala, baba yake na mama yake tunamjua, amepata wapi hekima hii kubwa? Utawaambia ya kwamba amepata kwa Yesu Mnazareti, amepata kwa Yesu Mnazareti. Huyu si bibi aliyekuwa amekata tamaa, huyu si mama aliyekuwa amepigwa na magonjwa. Utasema Yesu amekuja, birika lilikuwepo, lakini Yesu amesimama kuliko birika kwa jina la Yesu. Mchungaji, dakika zangu nadhani zitakuwa zimeisha. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Zawadi siondoke. Haleluya, haleluya. Bado dakika 10. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ili uweze kusimama na Mungu, usiwe na kielele cha kusimama na watu. Ili usimame na watu, uwe na kielele cha kusimama na Mungu. Mithali 18:24, Biblia inasema ya kwamba ajifanyie marafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe. Yaani ni hivi, ukitaka watu sahihi kwenye maisha, usiwatafute watu sahihi, mtafute Mungu sahihi, mwenye watu sahihi kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana ikitukuka kwenye moyo wa mtu, hahitaji labda tuseme support, inahitaji neema ya Mungu ambayo imekuinua. Yaani ni hivi, unapokuwa mavumbini, Mungu anakuinua, anakuketisha na wakuu. Kwa namna gani? Unapokuwa na Yesu, ana wakuu kwenye mioyo yake. Ndio maana ni hivi, kabla hujakata tamaa, tafakari kazi ya msalaba, tafakari Yesu alifanya nini, halafu songa mbele kwa jina la Yesu. Unapoona mambo hayaendi, angalia Yesu alikuja duniani kufanya nini. Kama Yesu alikuja duniani kumwokoa mwanadamu, sema na mimi nimeokoa, anza safari kwa jina la Yesu. Unapoona watoto wako wanaendelea kuharibikiwa, usiseme hao watoto watakufa na kupotea. Angalia Yesu alifanya nini msalabani, halafu unasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Unaendelea kwa jina la Yesu. Unapoona unakosa washauri juu ya kazi yako, usiseme itakuwaje hapa. Kumbuka ya kwamba Yesu ni mshauri wa ajabu, yani wonderful counselor. Unapokuwa uelewi kwa kwenda, kumbuka ya kwamba hata Ibrahimu mwenyewe alisema aende katika nchi ya mbali asiyoijua. Na wewe amini ya kwamba Yesu aliyeniita na kuniweka hapa mahali kwenye hekalu lake atanifikisha mahali kwa jina la Yesu. Watu wanashindwa kulitumia neno la Mungu kwenye application, kwenye matendo. Anaposema hivi, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, maana yake nini? Moja kwa moja anajua watu wote ni wa kwetu. Yaani ni hivi, taifa usilolijua utaliita litakuja, na wale ambao hawakujua watakuita utaenda. Yaani ni hivi, unapokuwa na Yesu usingeweza kujulikana na Pastor James. Tumejulikana na Pastor James mwenye Yesu kwa sababu wote tupo na Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Kwani tuchukulie mfano, mimi Pastor James sijuani mfano, lakini kwa sababu wote tupo kwa Yesu, Yesu akaangalia kwenye ufalme wake, akaona tupo kwenye ufalme mmoja, akasema hawa watu nawaweka ufalmeni baada ya kuwa wafalme kwa jina la Yesu. Haleluya. Nimalizie kwa kusema hivi, shangwe na furaha ya maisha yako ya kesho hayategemei kipato ulichonacho leo, yanategemea uliyempata leo.
Amen, amen.
Furaha na Nguvu na uzao wenye baraka hautegemei mwonekano wako, unategemea uliyempokea aliyebadilisha mwonekano.
Ndio. Wow, amen. Hallelujah.
Sauti ya kukata tamaa inayokuja mbele yako, mtazame Mungu anayepeleka watu mbele hata kwenye mazingira yasiyowezekana. Ndio maana tunasema hivi, wengine wanapokata tamaa, sisi tunasimama. Hatusimami kwa sababu tuna miguu, tunasimama kwa sababu tuna Mungu aliyeumba miguu. Yaani ni hivi, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Jehova ile, Jehova Nisi, Jehova Shama. Kuna mabwana wengi duniani ambao walitamani waharibu maisha yetu, lakini kwa sababu yupo Bwana wa mabwana, wale mabwana wanakosa nguvu zao. Kuna wafalme ambao walitamani sisi tujawe giza kwenye fahamu zetu, lakini ghafla Bwana Yesu akaingia ndani yetu, ambaye ni nuru wa ulimwengu. Tunaishi bila mashaka. Kwa sababu gani? Tumempata Yesu asiye na mashaka. Biblia inasema ya kwamba tazama, mimi nawapa amani, na amani wapayo mimi si kama ya ulimwengu utoavyo, lakini amani nayowapa mimi ni ya milele na hata milele. Sisi hatufanikiwi leo tu wala kesho tu, ni hata milele kwa jina la Yesu. Yaani ni hivi, tunafanikiwa duniani mara mia na hatimaye ufalme wa Mungu. Usikate tamaa kwa jina la Yesu. Hiyo sauti iliyosema hautashindwa, iliyosema hutaweza, achana nayo asubuhi ya leo. Yupo Bwana atakaye kusaidia, yupo Bwana atakaye kuwezesha, yupo Bwana atakaye kushindia kwa jina la Yesu. Sanda rapa kusite. Usiangalie hayo magonjwa, hayo magonjwa yanapita. Yupo Bwana ambaye hapiti, yupo Bwana ambaye hachoki, yupo Bwana atakaye kusaidia kwa jina la Yesu. Nitolee mfano. Mungu ametuokoa tuombee hatima yetu, sio kuombea magonjwa na wachawi. Sisi sio watu wa kushindana na wachawi. Sisi ni watu wa kupiga na kuonea wachawi. Ndio maana ukienda kwenye mtaa fulani, wachawi wawe makini na sisi, sio sisi tuwe makini na wachawi. Ni matumizi mabaya ya wokovu. Sisi tunakuwa watu tunaotisha. Ndio maana Yesu anapokuinua kuanzisha biashara, anatanguliza utisho wake. Kwa nini anatanguliza utisho? Ili watu wajue ya kwamba wale waliopindua ulimwengu hata huku wamefika, hata Kisiwani wamefika, hata Ipogolo wamefika. Anafanya hicho kitu, anatanguliza utisho usioonekana. Sonda rapa kosete. Ni hivi mtumishi wa Mungu, sisi hatui makini na majini, majini yanakuwa makini na sisi.
Amen. Hallelujah. Kabisa. Amina.
Shandarapa kosete. Chapie Bwana makofi kama kuna neema inaingia ndani yako. Chapie Bwana makofi kama kuna neema inaingia ndani yako. Chapie Bwana makofi kama kuna neema inaingia ndani yako. Chapie Bwana makofi kama kuna neema inaingia ndani yako. Anza hata kunena kwa lugha kama kuna neema inaingia ndani yako. Rapakasakata yada rapakasekete yirika yada rapako rekosete. Healing process, healing process, so healing, so healing. Oh, uponyaji wa nafsi, uponyaji wa akili ndani yako. Rapakasekete, baraka kwa watoto wako, baraka kwenye afya yako. Pokea uzima, pokea rapaka rakasekete yereko yanda rikasata rapako. Umeteseka vya kutosha, rapa, umezubaa vya kutosha, yenderika rapaka rakosete. Watoto wako, watoto wako wafanikiwe, wasimame tena. Wewe ni kioo cha jamii, wewe ni kioo cha dunia. Rapa rakasekete rikayanda katika mtaa wako, wewe ndiye mtawala. Katika eneo lako, wewe ndiye mtawala. Katika kijiji chako, wewe ndiye mtawala. Usijidharau tena. Rakasete rikayanda. Wewe mtoto ambaye umetengwa, umeachwa, lipo tumaini jipya asubuhi ya leo, lipo neema. Rikasata irika. Yesu amekuhurumia tena, Yesu amekukumbuka tena. Si bure mahali hapa, si bure, si bure, si bure, si bure, si bure. Kumcha Bwana ndiyo furaha yetu. Oh, oh, sanda rapako rikayanda, mambo ambayo tumewahi kuyaona yanaenda kutokea kwa baba huyu, yanaenda kutokea kwa mama huyu, yanaenda kutokea kwa kijana huyu, yanaenda kutokea kwa mtoto huyo Bwana, yanaenda kutokea kwa mzee huyu. Alikuwa anakuja ibadani kwa sababu kuna ratiba, lakini sasa atakuja kwa malengo, atakuja kwa kufanikiwa, atakuja kwa kustawi, atakuja kwa kubadilisha maisha ya kwake na wengine.
Ndarapuko. Natamka katika jina lako, kanisa lako hili listawi, lifanikiwe, liongezeke, lishangaze mtaa, lishangaze taifa. Mtumishi wako mahali hapa astawi, aongezeke. Furaha yangu Bwana ni watu wako kuongezeka, ni watu wako kufanikiwa, ni watu wanaoitia jina la Bwana kufanikiwa kwenye biashara zao, kufanikiwa Bwana kwenye ndoa zao, kufanikiwa kwenye kila wanachokifanya. Furikayanda rapakasekete riko sakarapako.
Riposhatarabagori. Sebokoria hande shuski hantarabuka. Ripotesiki andoshnazo kaitipra. In the name of Jesus. Barababa Izalana. Ribazo kateria magaya zodi ante ya bakoradi semaza. Sheke baro mone sutaya kabaro. Beru dasko baragoshe. In Jesus' mighty name. Tuendelee kuomba, tuendelee kuomba, tuendelee kuomba, tuendelee kuomba Bwana, tuendelee kumwomba Mungu, tuendelee kuomba Mungu. Glory to Jesus. Tuendelee kumwomba Mungu. Praise God, praise God. Ripo shata, bo grace koria. Ripo meniko sheterebo kaya. Praise God, Jesus. Tuendelee kuomba, tuendelee kuomba, tuendelee kuomba. Glory to God, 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 glory to God.